Watano.
Ulibakwa na watu watano.
Watu watano.
Ilikuwaje?
Hivi niko mtandaoni hivi. Bwana kanitongoza, kaniambia niko Temeke. Mimi niko Temeke njoo. Baada ya mimi kusema niende, nikawa nimeenda. Kanitumia nauli kabisa. Baada ya kwenda mimi nimefika hadi kule kwake, nikawa nimemkuta yeye mwenyewe sebreni, sijajua chumbani kama kuna watu wengine.
Temeke.
Baada ya kwenda huko mimi yule kaka amenifanya. Kunifanya kaniambia usiondoke, nisubiri. Kaenda nje kununulia mimi chakula. Nikawa nimekula. Sasa mimi sijui kama kuna watu wengine wanne ndani.
Na ndo ukasafiri. Ina maana yake hiyo ni
Alinitumia nauli, sikutoa pesa yangu, alinitumia nauli 5,000 alinitumia.
ulikutana naye mtandaoni.
Mtandaoni tu. Kwani mbona asingi hapa mtandaoni anatongoza na mabwana hapa? Kwa hiyo alinitukana, aliniona mimi mtandaoni akanitongoza.
Okay. Kwa hiyo baada ya kuingia hivyo vidume vingine,
Ndio hivyo nika sasa nitakuwa na jinsi gani? Unaweza kukutana na watu saba ukawa muongo. Kwa mimi nikabidi tu kile kitendo kipite, nikavumilia tu, ni kawaida kwa mtu kukutana na matatizo kama hayo.
Hiyo ndio ilikuwa tukio kubwa.
Katika maisha yangu na sitakuja kusahau na sitakuja kuitwa na bwana mtandaoni tena na tena.
Ulirudi vipi sasa pale ama ulihimili vipi pale?
Nilihimili tu hivyo kwa kujikaza, nilikuwa naumia sana. Humu hapa maeneo ya tumboni kwenye kitovu kwa kinaniuma sana. Yaani kuna kitu kinapita au mtu kachukua kiberiti kaniwasha kwenye kitovu.
Kumbe
Na mimi kurudi kule nimerudi kwa miguu.
Kwa hiyo 20,000 yenyewe hujapewa.
majuto, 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 majuto mjukuu.
Napewaje hela? Nimebakwa afu napewaje hela tena?
Na siku moja nilisema hapa, umeelewa vizuri eh?
Yaani kwanza nimefukuzwa, pili nimepigwa, tatu ni kwamba ukikanyaga hapa tutachokufanya nitachinjwa.
Kovu mwana wa donda. Umeelewa sijui vizuri? Kovu ni mwana wa donda.
Na watu kiwaona.
Profesa.
Balaa. Profesa, Profesa, acha kulia, tulia profesa, ndo maisha yalivyo profesa.
Basi acha kulia profesa. Usilie. Kumbe
Profesa pole.
majuto, majuto.